Bwana asifiwe.
Praise the Lord. It is the eagles gathering together.
Ni tai wanakusanyika pamoja. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Ni Jumamosi, Januari tarehe 30, 2021.
It's Saturday, January 30th, 2021. Amen.
Amina. Hebu tuanze hii kwa nukuu nzuri nzuri hapa.
Let's start out this with a really good quote here.
Ndugu Branham anasema, nitaondoka moja siku hizi marafiki, nitaondoka duniani.
Brother Branham says, I'm going one of these days, friends. I'm going to leave the world.
Ninaomba kwamba Mungu achukue roho aliye niruhusu nipate na kuweka sehemu maradufu juu ya mwanangu Joseph ili kuangaza nuru wakati mimi nikiondoka.
I pray that God will take the spirit that he let me have and put a double portion upon my son, Joseph, to shine the light while I'm gone.
Bwana sifiwe.
Praise the Lord.
Sasa hii ni barua tai wanakusanyika pamoja kutoka kwa ndugu Joseph Branham akiangaza nuru
Now, here is a letter, the eagles are gathering together, from Brother Joseph Branham, shining the light in the age to come.
katika kizazi kijacho.
We are living in that age right now.
Tunaishi katika wakati huo sasa hivi.
Hallelujah.
Haleluya. Unajua, wakati nilipokuwa na miaka 11 nilihamia Tucson.
You know, when I was 11 years old, I moved to Tucson.
Kweli nilihamia kabla tu ya siku ya kuzaliwa ya mwaka miaka yangu 11, na ilikuwa miaka 4 baada ya ndugu Branham kufariki, na nilihudhuria maskani ya Tucson, kanisa la ndugu Pearry Greens, na ilikuwa mara ya kwanza katika maisha yangu nikiwa na umri wa miaka 11 kweli kusikia sauti ya Mungu kwa ajili ya siku yetu.
I actually moved just before my 11th birthday. And it was 4 years after Brother Branham had passed away, and I attended the Tucson Tabernacle, Brother Perry Green's church. And it was the first time in my life as an 11-year-old to actually hear the voice of God for our day. I was able to check out or to borrow from a tape library that was at the church.
Niliweza kujiondoa au kukopa kutoka kwenye maktaba ya kanisa iliyokuwepo.
We had a tape recorder, but we didn't have any tapes, and we would borrow those tapes.
Tulikuwa na kinasa sauti, lakini hatukuwa na kanda yoyote, na tungekopa hizo kanda.
I would listen to up to 10 or 11 of those tapes a week, and I was thrilled to hear a prophet speak.
Ningezisikiliza hadi 10 au 11 hizo kanda kwa wiki, na nilifurahi kusikia nabii akizungumza mara ya kwanza katika maisha yangu.
First time in my life to actually hear the voice.
Kwa kweli nilisikia sauti.
Now, I was taught at that church that it was the voice of a prophet.
Sasa inafundishwa katika kanisa hilo kuwa ilikuwa sauti ya nabii.
I later heard Brother Branham say that I am the voice of God speaking to you.
Baadaye nilisikia ndugu Branham akisema kwamba mimi ni sauti ya Mungu inayozungumza nawe.
Now, I know that offended some of you, but I'm just the voice of God to you, speaking to you again.
Sasa najua hilo linawakwaza baadhi yenu, lakini mimi ni sauti ya Mungu tu kwako. Unajua, nikiongea nawe tena.
He said it again. He repeated it again.
Alisema tena, alirudia tena.
He said, now that time, he says, it was him that said it.
Sasa wakati huu alisema ni yeye aliyesema. Na ikiwa unataka nukuu hiyo, unaweza kuniashiria kwenye namba ya simu hapa chini na nitakutumia nukuu hiyo.
And if you want that quote, you can signal me on the phone number below, and I will send you that quote.
Sasa hii ni barua kutoka kwa ndugu Joseph Branham.
Now, here's the letter from Brother Joseph Branham.
Hii hapa.
Here it is.
Mpendwa Malkia wa Mbinguni, tunawezaje kuanza kuelezea kile kinachofanyika kila siku, maandiko baada ya maandiko, unabii baada ya unabii unatimizwa?
Dear Queen of Heaven, how can we begin to describe what is taking place? Each day, scripture after scripture, prophecy after prophecy is being fulfilled.
Mungu anaunganisha malkia wake karibu na neno lake.
God is uniting his queen around his word.
Ndege wa paradiso wameanza kuimba mioyoni mwetu.
The birds of paradise have begun to sing in our hearts.
Tunajua kuwa haitakuwa muda mrefu kutoka sasa kitu fulani kinaenda kutokea.
We know that it isn't long now. Something is happening. The time has come.
Wakati umefika. Bibi harusi amejiweka tayari kwa kumsikiliza malaika mjumbe wa saba wa Mungu anguruma neno lake.
The bride has made herself ready by listening to God's seventh angel messenger thunder his word.
Kila wiki tunakusanyika pamoja na chini ya matarajio makubwa kama tunavyohesabu 5, 4, 3, 2, 1.
Each week we are gathering together and under such great anticipation as we count down 5, 4, 3, 2, 1.
Bonyeza play.
Press play.
Mara hiyo tu bibi harusi ameunganishwa kutoka ulimwenguni kote.
Instantly, the bride is united from around the world.
Kisha mjumbe wake anasema nasi hapa duniani.
Then his messenger speaks to us here on earth, and at the same time, God echoes the same thing out of heaven.
Wakati huo huo Mungu anaunga kitu kimoja kutoka mbinguni. Ni sauti ya Mungu ikiongea na uzao wake uliochaguliwa awali ikisema, wewe ni bibi harusi wangu, nakupenda malkia wangu.
It's God's voice speaking to his predestinated seed, saying, You are my bride. I love you, my queen.
Wakati umefika, furahini, nimeandaa kila kitu tayari kwa karamu ya harusi yetu.
The time has come. Rejoice. I have made everything ready for our wedding supper.
Sasa ni saa ya ufunuo.
Now is the hour of revelation.
Vitu vyote vinafunuliwa tu wakati wa kuja kwake.
All things are being revealed just at his coming.
Ni wakati wa mwisho kumaliza.
It is the last winding up time.
Mioyo yetu huruka kwa furaha kila wiki anapotupatia zawadi zaidi za harusi.
Our hearts leap with joy as each week he gives us more wedding gifts.
Ndugu Branham anasema, nilimwona mwanamke mzuri akisimama, mrembo, amevaa mavazi ya rangi ya zambarau, na nina mabano madogo hapa chini.
Brother Branham said, I saw a great woman stand up, beautiful looking, dressed in real highly royal-like purple.
Alikuwa mtawala mkuu huko Marekani,
And I got a little parentheses down here.
labda Katoliki.
She was a great ruler in the United States, perhaps the Catholic Church.
Mwanamke fulani, sijui litakuwa kanisa Katoliki, sijui, siwezi kusema.
A woman, some woman, I don't know, it'll be the Catholic Church, I don't know, I can't say.
Kitu pekee nilichoona, nilimwona yule mwanamke.
Only thing I seen the woman, that was all. As the bride was listening to the seven seals being unfolded, Kamala Harris was being sworn in to be the first woman vice president of the United States.
Hilo lilikuwa yote.
I am not saying that this is that prophecy Brother Branham saw being fulfilled, but it certainly looks like it could be.
Wakati bibi harusi alikuwa akisikiliza mihuri saba ikifunuliwa, Kamala Harris alikuwa akiapishwa kuwa mwanamke makamu wa rais wa kwanza wa Marekani.
A news article said, Kamala Harris made history today, becoming the first female and first Black and South Asian vice president of the United States.
Sisemi kwamba huu ni unabii ndugu Branham aliona ukitimizwa, lakini hakika inaonekana kama inaweza kuwa ni wenyewe.
At the 59th inaugural ceremony, she wore a purple dress and matching coat by emerging designer Christopher John Rogers.
Kamala Harris ameandika historia leo kuwa mwanamke wa kwanza na mweusi wa kwanza na makamu wa rais wa Asia ya Marekani Kusini.
She also accessorized her ensemble with a pearl necklace
Katika sherehe ya uzinduzi wa 59 alikuwa amevaa mavazi ya zambarau na mkoti unaofanana kutoka kwa mbuni anayeibuka Christopher John Rogers.
by Wilfredo Rosado Vanity Fair. As we were listening to the seven church ages, God's seventh angel messenger prophesied and told us after Kennedy, there would be another Catholic president of the United States.
Alipata pia mkusanyiko wake na mkufu wa lulu kutoka kwa Wilfredo Rosado. Haki ya ubatili. Tulipokuwa tunasikiliza nyakati saba za kanisa, malaika mjumbe wa saba wa Mungu alitabiri na kutuambia baada ya Kennedy kutakuwa na rais mwingine Mkatoliki wa Marekani.
Another news agency said, after the swearing-in ceremony, Biden became the second Catholic to lead the United States, the first since John F.
Baada ya sherehe ya kuapishwa, Biden anakuwa Mkatoliki wa pili kuongoza Marekani tangu wa kwanza John F.
Kennedy in 1961. That is written by Today. There is no greater time in the history of the world to be living in.
Kennedy mnamo mwaka 1961. Leo
This winter, these prophecies are being fulfilled before our eyes.
hakuna wakati zaidi katika historia ya ulimwengu kuishi ndani yake.
Brother Branham said, and it'll finally end up, I predicted, a woman will control her.
Msimu huu wa baridi, unabii huu unatimizwa mbele ya macho yetu, na hatimaye itaishia.
Remember, that was 30 years ago I said it, and the seven things that I predicted, five of them have done come to pass, and they got the man right there now to bring her in, and you vote it in through your politics there.
Ninatabiri mwanamke anamdhibiti, atamdhibiti. Kumbuka hiyo ilikuwa miaka 30 iliyopita nilisema, na yale mambo saba ambayo nilitabiri, matano kati yao yametimia, nao wamempata yule mtu pale sasa kumleta ndani, na mnalipigia kura kupitia siasa zenu huko.
Brother Joseph continued, God's word is infallible. His word cannot fail. It has to come to pass.
Ndugu Joseph anaendelea, neno la Mungu ni lisilokosea.
He has a standard. That standard is his word.
Neno lake haliwezi kushindwa, halina budi kutukia.
God also has a way of revealing his word.
Ana kiwango, kiwango hicho ni neno lake.
I will do nothing at all until I first reveal it to my servant, my prophet.
Mungu pia ana njia ya kufunua neno lake. Sitafanya lolote hata mpaka nimfunulie kwanza mtumishi wangu, nabii wangu.
Before he does anything, he reveals it to his prophet. And when he reveals it, something is on the road.
Kabla hajafanya chochote, yeye ulifunua kwa nabii wake, naye anapolifunua kuna jambo liko njiani.
The seven thunders will give the bride rapturing faith. Point 1, faith cometh by hearing. Point 2, hearing the word of God.
Ngurumo saba zitampa bibi harusi imani ya kunyakuliwa.
Point 3, the word of God comes to the prophet.
Jambo la kwanza, imani huja kwa kusikia. Jambo la pili, kusikia neno la Mungu.
There is only one voice of God.
Jambo la tatu, neno la Mungu humjia nabii.
Brother Branham said, my sheep know my voice.
Kuna sauti moja ya Mungu.
A voice, of course, is his word when he is speaking.
Kondoo wangu wanaijua sauti yangu.
My sheep know my voice. My voice has been proven to them
Sauti bila shaka ni neno lake wakati yeye anazungumza.
to be true. It's been vindicated that it is my voice.
Kondoo wangu wanaijua sauti yangu.
Now notice, they are not subject to following any other voice.
Sauti yangu imethibitishwa kwao kuwa kweli. Imethibitishwa kuwa hiyo ni sauti yangu.
They won't. My sheep know my voice, and a stranger they will not follow.
Sasa angalia, hawatafuata sauti nyingine yoyote. Hawatafanya hivyo.
Brother Joseph continues, we know that voice and we love it.
Kondoo wangu wanaijua sauti yangu, na mgeni hawatamfuata.
We are not subject to following any other voice
Tunaijua sauti hiyo na tunaipenda.
but his taped voice.
Kufuata sauti nyingine yoyote, bali sauti yake iliyo kwenye kanda ni Bwana harusi wetu anayetuita malkia wake.
It is our bridegroom calling us his queen. Oh, Queen of God, what awaits you each day? Gift after gift, blessing after blessing, joy after joy, revelation after revelation.
Malkia wa Mungu, ni nini kinachokusubiria kila siku?
Let us count down once again this Sunday at 2 p.m.
Zawadi baada ya zawadi, baraka baada ya baraka, furaha baada ya furaha, ufunuo baada ya ufunuo.
Jeffersonville time to hear God's voice thunder to his queen as we hear the second seal, 63-0319, Brother Joseph Branham.
Hebu na tuhesabu tena kinyumenyume Jumapili hii saa 8 mchana saa ya Jeffersonville, kusikia sauti ya Mungu ikinguruma kwa malkia wake, tunaposikia muhuri wa pili 63-0319, ndugu Joseph Branham.
That concludes the letter of Brother Joseph Branham, and now he has added the scriptures to read before hearing the message tomorrow. St. Matthew chapter 4, verse 8.
Maandiko ya kusoma kabla ya kusikia ujumbe, na hilo linahitimisha barua kutoka kwa ndugu Joseph Branham.
St. Matthew chapter 11, verses 25 and 26. St. Matthew chapter 24, verse 6.
Maandiko ni Mathayo sura ya 4 mstari wa 8, Mathayo Mtakatifu sura ya 11 mstari wa 25 mpaka 26, Mathayo 24 mstari wa 6, Marko Mtakatifu sura ya 16 mstari wa 16, Yohana Mtakatifu sura ya 14 mstari wa 12, Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 3, Waibrania sura ya 4 mstari wa 12, Ufunuo sura ya 2 mstari wa 6, Ufunuo sura ya 6 mstari wa 3 hadi wa 4, sura ya 17 nzima ya Ufunuo.
St. Mark chapter 16, verse 16. St. John chapter 14, verse 12. 2 Thessalonians chapter 2, verse 3. Hebrews chapter 4, verse 12. Revelations chapter 2, verse 6. Revelation chapter 6, verses 3 and 4. Revelation, the 17th chapter, the entire chapter, read that, and Revelations chapter 19, 11 through 16. Also, Joel chapter 2, verse 25, and Amos chapter 3, verses 6 through 7.
Ufunuo sura ya 19 mstari wa 11 hadi mstari wa 16.
This concludes the letter of Brother Joseph Branham and the announcement for the tape Sunday at 2 p.m., where we unite together.
Pia Yoeli ni sura ya 2 mstari wa 25, Amosi sura ya 3 mstari wa 6 hadi 7.
Praise the Lord.
Hili linahitimisha barua ya ndugu Joseph Branham na tangazo la kanda Jumapili saa 8 mchana.
I hope and pray that by the grace of God, you can see that God is shining the light through this great prophet, and as he is leading us to that destination that the world has been looking for for a millennium of time.
Hapa tutaungana pamoja. Bwana sifiwe. Natumaini na tunaomba kwamba kwa neema ya Mungu unaweza kuona kuwa Mungu anaangaza nuru kupitia nabii huyu mkuu.
God bless you.
Na je, anatuongoza kwenye ule mwisho ambao ulimwengu umekuwa ukitazamia kwa utawala miaka 1000. Mungu akubariki. Isaya 61 inasema, inuka na uangaze kwa maana nuru imekuja. Inuka na uangaze, nuru imekuja. Neno nuru imethibitishwa tena, nuru imethibitishwa tena. Neno la Mungu, ili uweze kumwona Mungu akidhihirisha katika ahadi yake ya nuru ya siku, au neno lililopewa wakati huu. Angalia ahadi hizi ambazo zimetolewa kwa siku hii, ahadi hizi ambazo zilisemwa na manabii na Yesu mwenyewe katika siku hii. Nabii William Marrion Branham.